Kwanza tunamshukuru Mungu, mechi ilikuwa nzuri, tumepata ushindi wa goli 3, na kimsingi mechi ile tulifanya vizuri sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hakikuwa kizuri kwetu. Ukiwa mshabiki wa mpira unaweza kuelewa, wachezaji wamesafiri umbali mrefu, wamechoka, wale ni binadamu, miili yao nayo inatoka kama yetu. Kwa hiyo kile walichokuwa nacho walikuja na game plan ya kukitoa mapema, wakashambulia mapema, wakawapata mapema, tukawapiga 3, tukarelax. Tuna mechi kesho kutwa, tuna mechi na RS Berkane ziko jirani hapa. RS Berkane inaweza kuwa mechi muhimu kwa Simba kuliko mechi zote msimu huu. Na kila mwana Simba popote alipo ahakikishe kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, Berkane hapa lazima wafe. Na Watanzania mnajua tunapofikia situation ya aina hii Simba huwa inakuwaje. Kwa hiyo yale mlioyazoea kwenye situation hii kwa Nkana Red Devil, kwa AS Vita, kwa Ahali, sasa tukishafika hatua hii, yani wale RS Berkane wanataka hawataki, iwe mvua iwe jua, iwe mchana iwe usiku, wanakufa hapa. Yaani haina mjadala, hilo halina mjadala. Kufa RS Berkane lazima. Mmeiona Simba kipindi cha pili hakuna wachezaji, goalkeeper sio kikosi cha kwanza, beki namba 2 sio kikosi cha kwanza, beki namba 3 sio kikosi cha kwanza, beki namba 4 sio kikosi cha kwanza, center half sio kikosi cha kwanza, kiungo mzuiaji. Yaani hapo ndio unapata maana halisi ya kikosi kipana. Sasa kama kuna watu ambao wanataka kujilinganisha na Simba, waambie waje siku wachezaji 8 kikosi cha kwanza wapo pale afu washinde mechi.